Jifunze maisha yako na vita ya kiroho. Kitabu ambacho tutaanza nacho ni kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 30. Mstari wa 30. Alafu baadaye utaluka utasoma mstari wa 29 na ule wa 31.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Mstari wa 29 inasema, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Amen. Hii ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 ule mstari wa 30 na ule mstari wa 29 na 31. Sasa amesoma Biblia ile kule ya King James Version. Nataka niangalie hii tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema sitasema mengi tena kamwe pamoja nanyi. Sitasema mengi tena kamwe pamoja nanyi, kwa maana mtawala wa ulimwengu anakuja. Kwa maana mtawala wa ulimwengu anakuja, naye hana uwezo juu yangu. Sasa hizi tafsiri mbili nimetaka kuzisoma kwa sababu ya kutaka kuelewa. Haleluya. Kwanza uweze kuelewa kwamba kwenye ninapojenga msingi huu kuna vitu vichache nataka nikujengee kabla sijaingia kwenye somo lenyewe. Kwamba maamuzi ya maisha yako hayatokani na maamuzi tu ya kwako. Unaweza ukatengeneza maamuzi ya kwako, lakini maisha yako yasiamuliwe na maamuzi ya kwako. Lazima ufahamu. Lazima ufahamu kwa maamuzi ya kwako. Unaweza ukatengeneza maamuzi ya kwako kabisa, na maamuzi ya kwako yasiamue maisha yako. Katika tunapoishi kwenye maisha haya, tunaishi na vitu vingine vingi vinavyoamua maisha yetu. Sio sisi tunaamua tu maisha yetu. Kuna vitu vinavyoamua maisha yetu. Unaweza ukachagua na usipate kile unachotaka kuchagua. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana ni muhimu sana kufahamu kwamba maisha yako haiwezi kujiendesha kama vile unavyotaka. Maisha yako yanaweza kaendeshwa vile usivyotaka wewe. Lakini jambo jingine, ninapojaribu kujenga msingi wa somo hili kabla sijasogea mbele, lazima uanze kuelewa kwamba maisha yetu hayategemei kitu kimoja, yanaendeshwa na vitu vingi. Hayategemei kitu kimoja, yanaendeshwa na vitu vingi. Ili mtu aweze kufanikiwa, kuna mambo mengi anayoyahitaji ili maisha yake yaweze kufanikiwa au afikie mafanikio. Ndio maana unaweza ukawa nalo moja, kama Yesu alivyowaambia kwamba sio hilo moja linahitajika mfanye haya ya kutoa zaka za mnanana mchicha wenu, lakini kuna mambo mengine pia mnahitaji, sio hilo moja tu. Kwa hiyo maisha yako hayahitaji kitu kimoja, yanahitaji mengi. Kwa nini sasa mtumishi nazungumza? Nisikilize kwa makini. Watu wengi wanaweza kuchagua kitu kimoja wanachokiweza au wanachokipenda, wakaanza kumsihi Mungu na kuwa wakamilifu kwa Mungu kwenye kitu hicho. Unaelewa? Alafu wanaposogea mbele za Mungu, wanaposogea kwenye maisha yao, wanafika maisha yao hayakamiliki. Kwa nini? Kwa sababu wanaona wamekamilika kwenye kimoja, lakini maisha yao kumbe hayakamiliki na jambo moja. Maisha yako hayawezi kukamilika na kitu kimoja. Kwa mafanikio ya watakatifu wengi wa Mungu hayafikii, hayapatikani, yanakuwa hayapo, Kuna vikwazo vinatokea, wanajikuta ghafla wamekuwa waaminifu lakini hakuna mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu wamechukua maisha yao wamejumlisha kwenye kitu kimoja, kwenye kitu kimoja, kwenye kitu kimoja, wakifikiri wamekamilika kwa sababu ameweza kwenye jambo moja kukaa na Mungu, anafikiri basi kila kitu kiko sawa, lakini sio kweli, kwa sababu kama Mungu angeona kitu kimoja kinatosha, kungekuwa hakuna haja tena. Huku jina la Yesu, huku damu ya Yesu, huku neno lake. Kwa nini vitu vimekuwa vingi? Anakuambia huku si kuna kipawa cha uponyaji, si cha kuimba, si kuna kipawa si cha nini, cha utume, si cha uinjilisti, si cha uchungaji, cha ualimu. Kama kungekuwa kuna kamilika na kitu kimoja, hivi vitu vingine vilikuwa vya nini? Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amen.
Sasa umaipiga hesabu sasa, haya ni ya rohoni. Umaijumlisha mambo ya rohoni na ya mwilini, unapotaka kuyaunganisha atembee pamoja. Umeiona ni vitu gani vinavyohitajika mahali hapo ili viweze kwenda pamoja, kwa sababu unaweza ukasukuma maisha ya kiroho alafu ya maisha ya kiroho ya kimwili yakawa nyuma. Sikia nilichosema? Unaweza ukakimbia na maisha ya kiroho, utapofika mbele unakuta kuna maisha ya kimwili unayahitaji, unarudi tena ulipoanzia. Unayakimbiza maisha ya kimwili, unafika mbele unagundua maisha ya kimwili nayo ni kweli yanaenda, lakini kuna mambo magumu yanatokea. Unakumbuka hapa kuna kitu nimesahau, kuna maisha ya kiroho yanahitajika, unarudi tena. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana familia za kirokore zinasumbua, kwa sababu atapoibeba familia anasahau maisha ya kiroho. Anapoenda anakuta mambo yamekuwa magumu. Ni kweli ameipata familia, lakini hajawapata wanafamilia. Unaelewa? Anakumbuka mambo ya kiroho ni ya kimwili, anarudi. Anapokuja kuchukua mambo ya kiroho ayapeleke mbele, anakuta familia ameiacha. Inabidi arudi tena. Kwa hiyo ni hatua mbele 5, anarudi tena 1. Ukimuuliza leo nini tatizo, sasa familia ndio kikwazo imenirudisha nyuma. Kisha anasema nini tena hangaika na familia, sasa mambo ya kiroho haya, familia nimeiacha. Hiyo kuna mtu ananielewa kweli?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa kwa nini tunashindwa kuendo? Kwa nini tunashindwa kuifanya hivi pamoja? Kumbuka, kwa sababu tunaona maisha yetu yanakamilika na kitu kimoja na hatupo tayari kujiongeza, hatupo tayari. Kuna mambo mengine Petro na wenzake wakasema, hey, ikiwa namna hii mambo ya kuoa hayafai. Unaisikia? Akaambia waliojaliwa wataweza. Alipofika pale, kwa kweli mambo ya ufalme wa mbinguni yakiwa namna hii ni magumu. Unajua kwa nini? Kwa sababu alipokuwa na tafakari, kauze vitu vyote wape maskini ndipo nifuate, utakuwa mkamilifu. Alipoangalia, anapewa kanuni, anapoambiwa anasema na watu wengine masuala ya ndoa, akakuta ni magumu. Yaani nimemkamata mezini, alafu natakiwa niachane naye, alafu tena nikarudiane naye tena, niachane naye kwa muda, vinginevyo nisioe tena kama sitaki kuwa na mwanamke, vinginevyo nimsamehe turudiane tena. Ya mambo haya ni magumu kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Ili kuna mtu ananielewa kweli?
Amina.
Kwa hiyo unapoyatazama maisha hata ya kimwili, usifikiri yatakamilishwa na jambo moja la kimwili au jambo moja la kiroho. Yanahitaji mambo mengi ili kuyaunda maisha ya mtu ili yakamilike. Hilo lazima ulifahamu. Litakusaidia, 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 litakusaidia. Litakusaidia sana. Litakusaidia sana. Kuna kitabu kimoja nataka nikiangalia hapa. Si nitaupata huo mstari au si haumo kwenye Biblia. Unaweza kukuta unatafuta mstari ambao haupo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Sio nianzie wapi? Sura ya pili tuanzie wapi patakuwa pazuri zaidi. Angalia ule mstari wa 24 hadi ule mstari wa 25. Biblia inasemaje pale? Yasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Umesikia hicho sema? Yaani watu wasiozijua fumbo za shetani, unajua kwa nini wanaambiwa ratosha, ili mmoja ratosha? Hawajui ni mpango wa shetani. Wanasema kwa kweli umekamilika katika hili, lakini anasemaje wale wanasemaje Mungu ataongeza mzigo mwingine tena. Wewe Biblia yatosha. Sasa nikwambie, Biblia ni sehemu karibu moja tu ya Biblia. Kuna mambo mengi ya Biblia ambayo maelfu ambayo hatuyajui. Hii ni sehemu ya kutupa tu mwongozo. Mtu akionyesha hii njia inaenda Dar es Salaam, maana yake sio ramani ya Dar es Salaam. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema, analionya kanisa, anasemaje? Msifikiri hakuna mzigo mwingine nitaleta. Kwa nini nimetia mstari? Kwa sababu unaweza ukafika mahali ukafikiri Mungu hataongeza chochote. Na nasema hawa kwa sababu hawajui mafundisho ya shetani, hawajui hila za shetani. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu hamjui, mnasema inatosha, mnasema hapa inatosha, mnasema nimekamilika, lakini hapana, nitaleta mzigo mwingine. Kwa nini asilete? Kwa sababu kama hajaleta watu hawajakamilika. Na shetani siku zote anataka tusikamilike. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwenye kujenga msingi. Kwenye kujenga msingi. Kwenye kujenga msingi. Kwenye kujenga msingi. Kwa nini nakufundisha na kuwekea msingi wa namna hii? Ili akili yako iwe tayari kuelewa kitu kingine. Ili akili yako iwe tayari kuelewa kitu kingine. Hujaiona namna unafika mahali kwenye maombi wanakuambia ukiwa mwombaji mzuri unafanikiwa, unafanikiwa. Ukitoka hapo muomba kweli kweli, muomba kweli kweli, muomba kweli kweli. Unafika siku nyingine, sehemu nyingine anakuambia uombaji peke yake hautoshi, lazima uwe mtoaji mzuri wa sadaka. Unavuka hapo wanakuambia ukiomba vizuri na ukatoa sadaka vizuri haitoshi. Utakatifu ndio wenyewe utasababisha ufanikiwe. Sasa ukifika mahali unaona huyu wa kwanza ni muongo, huyu wa pili yuko sahihi. Ukisogea unasema huyu wa tatu ndio bora zaidi. Kama ukiwa ndio wewe sio mtoaji kabisa na kwa kweli huyu wa sadaka huyu ndio mapana, bora wa utakatifu. Haleluya.
Amina.
Unanipata eh?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kuna watu ni mtakatifu kweli kweli, lakini ananukia umaskini mpaka kwenye nywele. Akifika mahali anaona amedanganywa. Ukitaka kuangalia, nenda katafute waombaji wazuri waliosifika kimkoa, kiwilaya, alafu kaangalia wanaishi maisha magumu na familia zao sasa, na kwenye maombi hawako. Kwa nini? Kuna kitu alibeba, kuna vitu alisahau. Haleluya.
Amina.
Kuna mahali amefika ameona hali ni mbaya sana. Wewe nenda kakague. Ndoa za walokole wengi waombaji ndio zinazoongoza kusumbua. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kitu amesahau. Sio kwamba Mungu ni muongo, sio maombi ni uongo, sio kwamba hayana matokeo, ila kuna kitu amesahau. Amekimbia na kimoja. Haleluya.
Amen.
Sasa ukikutana watu hawa, ukakutana watu watatu wote wanabishana. We, maombi hayana kitu, utoaji wa sadaka. Utoaji wa sadaka hauna kitu, maombi. Maombi na utoaji haina kazi kabisa, utakatifu ndio wenyewe. Ndio Mimi na imani sana, lakini yataulizwa matendo. Imani kweli unayo, wewe panda nayo kama mlima. Uje ujaribu, uje ujaribu. Fanya kitu kimoja. Mkishavuna mahindi, kusanya yale manyasi vizuri, weka mlima mrefu sana. Alafu chukua kuni mbili ndogo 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 mbili, ziwashe. Alafu washa mabua yako kama mlima. Alafu tenga sufuria yake juu ya sufuria, juu ya yale mabua kwenye mlima. Alafu tenga kuni zako mbili zikavu nzuri, ziweke ndogo, weka hapo, weka sufuria yako. Itachemsha maji zikuni mbili, lakini mabua yanaweza kuchemsha kuni mbili ndogo. Ndipo utaelewa imani na matendo inakuwaje. Mabua yanaweza akafaa kuashia kuni, lakini haimaanishi mabua yatafaa kupikia. Wewe lipuka ulipukavyo, hauna nguvu za Mungu, wewe ni sifuri, mpendwa wangu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitaka nijenge msingi vizuri kabla tujasogea kule mbele kwenye somo letu, maana ni somo jipya. Ukiliangalia unaweza ukasema linafanana na lile somo, masomo tuliyopita, lakini hili ni somo jipya kabisa. Hata wakati Mungu ananipa nilifikiri ni lile lile ni masomo yale mengine ambayo tumeendelea nayo, yale mawili tuliyoendelea kule nyuma. Hapana, kumbe sio lenyewe, ni jipya kabisa. Ndio bwana, lazima nikujengee msingi, vinginevyo kule mbele hutanielewa. Hautanielewa. Utaona mtumishi kama amevurugwa hivi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa ili kukusaidia kuelewa. Kwa anapo ukishajua hili, Mungu anaposema kitu kingine, utaona kabisa ni moja ya hazina mpya Mungu anayokuachilia. Mungu anaposema na wewe kitu kingine, utaona ni moja ya hazina Mungu anayoachilia kwako ambayo unahitaji uishikilie. Sawa? Watu wengi tunapopata tabu tunapata tabu hapa. Mungu anapokupa kitu leo, anapokupa kingine unakiona hiki ni bora zaidi kuliko kile alichokupa jana. Anakupa tena kingine unakuta kile ni bora zaidi kuliko nini cha jana. Kwa unajifika mbele unajikuta una kitu ambacho unakiona bora zaidi, sawa? Alafu umefika mahali unakuta hakuna kitu. Sijui unanielewa? Ngoja nitolee kwa mfano huu. Mtu anakuja wa kwanza, anakuja kwa mara ya kwanza, anakwambia nimekuletea nguzo. Mwambia nguzo nini hizi, wakati mwingine zitafaa kwa ajili ya umeme. Unaelewa? Unaziona zile nguzo, ni nzuri. Ataposema sasa inakuwaje? Ni leo nilikuwa napita mahali nimeziona nyaya hizi nimekuletea. Wa sasa hizi nguzo nina shida ya moto, si nizichome moto na zitengenezea moto. Siku anakuja anasema, unajua nilipita mahali nikaona balbu nzuri sana zinang'aa, zina mwanga wa kutosha. Unajikuta umebaki na balbu, nyaya umeshaziuza ulipokuwa na njaa, na nguzo umeshachoma moto. Unanielewa eti? Haleluya.
Amina.
Umekutana na mtu ambaye anataka kusimamia, anataka kukupa mali, hana uhakika na wewe. Jambo la kwanza nakupa uanze kutunza, kusimamia au mlinzi wa kuangalia angalia nje wateja wanaoingia na kutoka. Baadaye anataka kusogeza uanze wa kuuza, Na anakuwa mwangalifu na kukukemea sana. Alafu baadaye kabla hajakukabidhi atataka kuona hesabu zako zinaendaje. Sasa unapoenda mahali, kuna wakati hata Mungu anaenda namna hiyo hiyo, anasemaje? Yeye amesema hata kufanikisha kabisa ataanza kidogo, sio hivyo? Sasa nenda kaangalia wewe. Hujakutana na mtu ambaye anaomba Mungu ampe biashara kubwa ya milioni 10 au milioni 5. Wakati hesabu za mtaji wa shilingi 15,000 zinamsumbua. Ameuza shilingi ngapi? Faida ni shilingi ngapi? Ametumia shilingi ngapi? Nauli yake ni shilingi ngapi? Sasa anawezaje kuendesha mtaji wa milioni 5? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Iko hivyo. Ndio maana ni lazima ukae mahali ulipokaa kwanza. Yesu atakutembeza jangwani, hata kwa kutembea wiki moja utatembea miaka 40.
Mpaka upate akili. Anachotafuta ni akili kichwani. So alifika akamwambia, wamefika, wametenda tena dhambi, warudishe tena, watembee miaka 40. Muda mfupi walikuwa wameshafika kabisa. Mambo ya kina Kora na wengine wakafanya mambo yao, wakarudi jangwani. Miaka 40 ikaongezeka. Kutoka miaka miwili, miaka 38 wakapata nyongeza. Kwa sababu ya ujinga wao, Mungu akaona vichwa vyao ni vigumu. Hata wewe lazima uweze kuelewa.
Mungu tuponye Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Rudi kwenye somo letu. Rudi kwenye somo letu. Sasa tunaona kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura 14 mstari wa 30 anasema, sitasema tena na ninyi maneno mengi. Anakuja kiongozi mkuu wa ulimwengu. Haya ni maonyo toka miaka mingi sana. Tumekuwa tukipewa onyo kwa sura mbalimbali, kwa sura mbalimbali. Sura za wanyama kwenye kitabu cha Danieli na sura mbalimbali tumeona tukiletewa maonyo na mafunuo mengi na manabii wengi walileta kwamba kuna vitu vitatokea. Sawa? Sasa tunaona hapa anasema anakuja mkuu wa ulimwengu lakini hana chochote kwake. Lakini kwenye Biblia huku anasema hanidai chochote. Kwenye Biblia huku anasemaje? Ametumia neno hili, amesema sitasema mengi tena kamwe pamoja nanyi, kwa maana mtawala wa ulimwengu anakuja, naye hana uwezo juu yangu. Huko ametumia hana uwezo juu yangu. Katika maisha tunayoishi duniani kuna vitu vinavyoweza kuamua maisha yako. Namba moja ni utawala wa shetani juu ya maisha yako. Utawala wa shetani unaweza kuamua maisha yako na unaweza kufanya maisha yako yawe kama wanavyotaka. Kwa lazima ufahamu kwamba utawala wa shetani unaweza kuamua juu ya maisha yako. Lakini hata kama utawala wa shetani unaamua juu ya maisha, lakini sio maisha ya kila mtu yataamuliwa na utawala wa shetani. Lazima ufahamu hili. Usije ukafikiri kila mtu ataamuliwa na shetani. No, no. Shetani anaweza kuamua maisha ya kila mtu, lakini sio kila mtu ataamuliwa na shetani. Unajua? Anaweza kaamua maisha ya mtu na akayapangilia, akayafanya yawe namna ambavyo yanakuwa anavyotaka shetani, lakini sio kila mmoja atampangia maisha huyo mtu yaende. Lazima ufahamu hilo. Ukielewa haya, utaanza kuelewa kwamba ili shetani aamue, kuna vitu vinavyompa mamlaka aamue maisha yako. Vipo vitu vinavyosababisha aamue maisha yako. Vipo vitu vinavyosababisha aamue maisha yako. Lakini pia jambo lingine linalosababisha maamuzi ya Mungu na shetani kuingiliana kwenye maisha yako. Hii inawezekana likawa geni kidogo. Kuna mahali Mungu na shetani wanaweza kaamua maisha yako wewe. Mungu na shetani wakafanya maamuzi kwa wakati tofauti au wakati wa pamoja kwa ajili ya kwako. Ni muhimu ili ulijue. Jambo la pili linaloweza kusababisha Mungu na shetani aamue maisha yako, ujinga. Ukiona ndani yako kuna ujinga ndani yako na ushughuliki nao, Ujinga wa mtu unaweza ukasababisha shetani na Mungu waamue kwenye maisha ya mtu. Sasa inawezekana wakati mwingine tunapotazama hilo tatizo tutazame kwa namna ya ukubwa kiasi hicho, lakini lazima uamue ni kitu kinachoweza kuwachanganya watu wawili. Haleluya.
Amina.
Kuna wakati unajikuta unajipinga mwenyewe, kuna wakati ambao unajikuta unajisaisha mwenyewe, kwa unajikuta wewe kama maji hayaeleweki yanaenda wapi, kama mawimbi ya maji, mpendwa wangu. Hivi huwa vinasababisha ghafla Mungu ashuke ndani ya mtu na ghafla shetani ashuke ndani ya mtu kwa sababu ya ujinga wa mtu. Na wapendwa wengi sana wajui kwamba ujinga huo unamvuta Mungu na shetani kwenye maisha yao. Wewe angalia maisha ya wapendwa wengi ni kama kinyonga, utaelewa tu. Utaelewa tu. Kama kinyonga. Mpaka wakati mwingine kama si watumishi tunachanganyikiwa kabisa. Yaani unavurugika, yaani unashindwa kuelewa huyu ni kweli yuko upande wa Mungu au wa shetani. Maana leo atakuja na kupa maelekezo, unaona Mungu ni kweli amemtuma na unafanyia kazi, unakuta kwa kweli mpendwa Mungu amemtumia leo. Kesho anakuletea maono na maelezo, unakuta amemtumia shetani kweli kweli. Mpaka unataka kusema mwanangu, Mungu akusaidie. Haleluya.
Amina.
Eti wapendwa, sasa ndivyo inavyokuwa. Sasa unajiuliza, nuru na giza vinawezaje kushirikiana kwa mtu mmoja? Mpaka imefika wakati waombaji na Wakristo hawaaminiki na baba zao wa viroho. Si ndio wapendwa wangu? Kama mtu wa rohoni aliyesimama, unakuta hawezi kuamini, kwa sababu jana ulimletea ndoto ya shetani, leo umeleta ya Mungu, kesho ya shetani, wakati mwingine umeleta zote mbili. Naambia niliyoota usiku ni hii, unakuta ni ya shetani, aliyoota mchana au jioni ni ya Mungu. Kwa hiyo nafika mahali mtumishi unakorogwa. Maana ningetumia lugha hii, sasa inakuwaje shetani na Mungu anatumia? Sasa nimekuambia kwa jinsi ya uhalisia uweze kujua. Mpaka watu wengine wanashindwa kuelewa. Wale wenye ndoa unakuta ghafla kuna mkanganyiko. Watumishi wenye wake au wenye familia, anafika familia yake haiamini tena, kwa sababu anakuta maelezo anayompa yanamkoroga mpaka anashindwa amini lipi. Unajua nini kinachotokea? Anaanza kujiuliza, ile aliyesoma nayo kwanza, ile alikuwa ni Mungu ni kweli? Hivi ilikuwa ni Mungu kweli au mimi ndio nilikosea kulitazama lile jambo? Kwa nini? Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza kuanza kuelewa. Na ndio maana unakuta hata mwenyewe kuna wakati hujielewi, yaani hujiamini amini. Wakati una Mungu au una shetani, yaani wewe mwenyewe hujielewi na hujiamini amini. Sasa angalia kwa namna hii. Yesu anachozungumza, ngoja tushuke kwa Yesu kwa namna ya kibinadamu. Tunaelewana?
Amina.
Kwa namna ya kibinadamu. Yesu anataka kumwambia juu ya mamlaka ya shetani juu ya utendakazi juu ya watu. Na anawaambia watu kwamba ni vizuri kutafuta maelezo, lakini nafasi ya mtu ni muhimu zaidi kuliko maelezo. Na ndio maana anaambia, sitakuwa sasa na maelezo mengi, yatakayokuja yanategemea nafasi yako na maamuzi yako, italeta matokeo. Italeta matokeo. Kwa yapo matokeo yatakayotokea, si kwa sababu ya maneno ya Yesu, bali kwa sababu ya maamuzi ulio nayo mwenyewe na nafasi yako, italeta matokeo. Kwa haijalishi wewe unatamani nini, haijalishi wewe unapenda nini, Lakini kuna maamuzi yatatokea ambayo kabisa yametokea sio kwa sababu hujaokoka, ila ni kwa sababu ya maamuzi na nafasi yako. Na ndio maana ukiangalia kwa jinsi ya somo hili iko kwa nafasi ya kushughulika na maisha kwenye kufanikiwa, na tunajaribu kuangalia namna haya maisha yanavyoendeshwa. Tunajaribu kuangalia kwenye mambo ya msingi ya kwanza kulijenga hili somo, kwa sababu unaweza ukafika mahali ukaanza kushangaa, kwa nini? Kwa nini maisha yako yanaenda usivyotaka? Kwa nini maisha yako unapanga lingine linatokea lingine? Usiku umeombea hili, asubuhi unalolifanya ni hili. Hata ukigoma unajikuta umefanya. Kuna mambo tunagoma eti wapendwa, eh? Lakini unakuta umefanya kabisa. Yaani ulipanga kabisa nisitadanganya, nitakuwa mtakatifu siku nzima. Unashangaa mdomo wako umedanganya. Maombi ya utakaso yote na kulia kote umesahau. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna maamuzi yanaingia ndani na kukuforce na kukulazimisha ufanye. Hasa ni lazima ufahamu hapa. Ngoja nitafungia kidogo kwenye kipengele hiki, tutasogea mbele kidogo. Tutasogea mbele kidogo. Hivi vingine tutatembea wakati mwingine. Nataka nisogee mbele kidogo. Kuna mambo nataka nigusie kidogo. Vita ya kiroho ndiyo inayoamua, ni moja ya vitu vinavyoamua maisha yako. Nipeleke vipengele vingine, tutapita Mungu atakapotupa nafasi. Nataka tukae huko kidogo, tukae huko kidogo, tukae kidogo huko. Vita ya kiroho ndiyo inayoamua, ni moja ya vitu vinavyoamua maisha ya mtu. Vita ya kiroho, vita ya kiroho, vita ya kiroho. Katika vile vitu ambavyo tulikuwa tunaorodhesha kule, kinawezekana kitu cha tatu mojawapo cha muhimu sana kukiandika. Sasa watu wengi hawajumlishi kati ya vita ya kiroho na maisha ya kwao. Vita ya kiroho na maisha ya kwao. Ufahamu kwamba kwenye maisha tunayoishi yameundwa, alikusudia Mungu, lakini shetani amekuwa mmiliki na amejichomeka kwenye hiyo maisha. Tunaelewana? Kwa hiyo unapofika wewe unahitaji kutafuta chochote au hatua yoyote au mabadiliko yoyote ya maisha yako yatategemea uelewa na uwezo wa vita ya kiroho. Uelewa na uwezo wa vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Kwa sababu vita ya kiroho au maisha ya kiroho yamedhibitiwa na maisha ya kimwili yamedhibitiwa na maisha ya kiroho. Au mifumo ya kiroho imedhibiti maisha ya kiroho ya kimwili. Kwa haijalishi ni shetani au ni Mungu, lazima ufahamu kwamba maisha yako unayoyataka au maisha yako unayotaka kuyaendesha au matokeo ya maisha yako, kuna mifumo ya kiroho ambayo imedhibiti, inadhibiti, ambayo sasa kama hautaweza kuelewa, kama hautaweza kulitazama hili jambo kwa umakini, unaweza ukajikuta maisha yako unayoyataka yakawa yanagoma. Kwa nini? Kwa sababu hili sio swala la makubaliano, ni swala la kiutawala. Tujaribu kuangalia kwa tafsiri tofauti tofauti. Okay, sisi tumerithi ufalme, sio ndivyo wapendwa wangu? Nini? Ufalme. Sisi ni wana wa nini? Sio ndivyo wapendwa? Sawa. Sasa wana wa ufalme wao wapi? Mbona msiki mkisema kuzimu, duniani, mbinguni? Aha. Sisi ni wana Wa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 inasema, na pajuu ketipo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Tano.
Aha. Sasa kama sisi ni wana wa ufalme wa mbinguni, tumekuja huku Tanzania. Majeshi yetu ni ya wapi? Ya mbinguni. Sio hivyo? Mungu wetu tunasema baba yetu wa wapi?
Mbinguni.
Ufalme wetu ni wa wapi? Wewe unaishi wapi?
Duniani.
Niende namna hii unaanza kuelewa, eh? Umeanza kupata picha? Sasa kama sisi ni wana wa ufalme na duniani ni ufalme wa giza ambao unatawala. Luka sura ya 4 tukiangalia mistari 7 ya kwanza inaeleza wazi kabisa. Alipomuinua juu akamwambia, nitakupa vitu vyote hivi kama ukinisujudu, kwa sababu nampa yeyote kama nipendavyo, maanake vipo mkononi mwangu. Hii ni Luka 4. Sasa nataka uangalie. Ukienda Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 anakuambia wazi kabisa. Alipoona njaa Yesu akasema, sikia, uko kwenye dunia nyingine. Hauko kwenu, uko kwenye dunia nyingine. Ukiweza geuza mawe yawe mkate. Inawezekana kuna mambo mengi alisema, lakini hili limeweka msisitizo. Geuza jiwe hilo liwe mkate. Akasema mwanadamu hataishi kwa mkate, ila kila neno litokalo kwa Mungu. Sasa mimi kwa akili zangu za haraka naelewa kwamba Mungu Yesu alikuwa anasimangwa kwamba angalia, umekuja kwenye dunia hii kuna njaa, angalia mimi ndio ninaitoa. Hivyo naelewa majibu aliyojibu Yesu. Kinachompa uhai wa rohoni ni neno la Mungu. Yesu anasema kwa lugha nyingine kwamba wewe unajivunia mwili ambao unaoza, lakini kinachotoka kule mbinguni ni bora zaidi, kinauisha ile roho ya ndani isiyokufa. Unaelewa? Alikuwa azungumzii mwili. Sasa habari ya mkate na habari ya rohoni na neno la Mungu vinaingiliana wapi? Habari ya uzima na mwili vinaingiliana wapi? Ile shetani alianza kumsimanga kutoka kwenye njaa. Unaweza kuelewa kwa namna hiyo. Haleluya.
Amina.
Umeelewa? Ukienda kwenye Biblia, kile kitabu cha Yohana sura ya 3 inasemaje? Ukisoma mistari ya pale mbele, ile mistari 10 inakwambiaje? Anamwambia wewe usadiki, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa nini? Ni roho. Usije ukachanganya mambo mawili, vya rohoni ni vya rohoni, vya mwilini ni vya mwilini. Lakini tunapoenda kwa jinsi ya kimwili tunaona kabisa kuna namna shetani anamiliki. Iko mistari mingi tukisoma tunaanza kuona namna shetani anavyohusika kwenye mwili. Kile kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 19 hadi 24 tunaona anaeleza habari ya anachokipenda kukifanya hakifanyi. Paulo anasema kila asichopenda kukifanya ndicho anachokifanya. Anasema sio mimi, bali ni ile dhambi inayokaa kwenye mwili wangu. Haleluya.
Amen.
Okay, dhambi inakaa kwenye nini? Anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Na tunaona mamlaka ya mauti bado shetani anayo. Ukitaka jiulize kwa nini Biblia inasema kwenye Ufunuo 21 kwamba itahukumiwa mauti na kuzimu watatupwa motoni. Kama ni wa Mungu, kwa nini wanapelekwa motoni? Utaelewa. Haleluya.
Amina.
Au nimekukimbiza sana? Sasa angalia. Umeika ukaoanisha. Wewe unasema wa mbinguni, unaishi kwenye dunia ya wengine. Hauna passport, hauna visa. Ngoja nikufundishe kwa lugha nyepesi leo. Hivi kwa mfano mtu akitoka Kenya akaingia ghafla Tanzania, hana passport yoyote, hajaruhusiwa, hawajakubaliana, hajakubali kufuata sheria ya Tanzania, anaitwa nani?
Mkimbizi.
Kuuliza swali, wakimkamata wanafanyaje wanakimbia? Hawarejeshi kwa mwanangu. Anakuwa mfungwa wa nchi. Akikamatwa anafungwa ndani, na akifungwa ndani ataadhibiwa kwa sheria za Tanzania, na akiadhibiwa kwa sheria za Tanzania, wale kule watachotakiwa kufanya mambo mawili. Na nafikiri utaratibu ungefanyika nafikiri ndani ya miezi miwili iliyopita. Watafanya mambo mawili. Cha kwanza, aidha kuwe na fidia. Cha pili, kuwe na mabadilishano. Wafungwa waliokimbilia Kenya waachiliwa kwenye sheria ya Kenya, waletwe huku na wa huku wapelekwe kule. Wanabadilishana wafungwa watano kwa watano kama fungu ya nyanya. Hivi unanielewa najaribu kusema? Unanielewa? Anakosa haki ya uraia, anakosa haki ya kumiliki fursa za nchi. Hata wewe unakosa haki za kumiliki fursa za nchi kwa namna ya kiroho ukiwa duniani, kwa sababu mmiliki ni mwingine. Angalia baba yako Yesu, nini kilichomkuta? Anataka mali, anaambiwa aje, nitakupa mimi vya kwangu vyote hivi, enzi yote na hivi vya kwangu, nampa yote anayetaka kumpa. Umejiuliza kwa nini? Biblia kuna mahali umesoma akisema enzi ile ya shetani tayari Mungu amewapa watakatifu wake. Umesoma? Hai, unalisi vya wapi vya mbinguni? Eh? Unakula vya wapi vya duniani? Najaribu kusema na wewe uko utaielewa. Umeingia kwenye jinsi ya kivita ya kiroho, kwanza kuyatafakari maisha yako kwa jinsi hii, kwamba unahitaji kuendesha maisha yako mahali ambapo anamiliki shetani. Umeifikiri namna hii? Unataka mapenzi, unataka ufurahie, unataka upate vitu unavyovitaka, lakini uko kwenye dunia na kwenye mikakati, kwenye kiti cha enzi cha shetani. Okay. Angalia. Ukienda kuangalia utajua. Ndipo utaelewa kwa nini serikali zote zinakataa kuwa na dini. Tutaelewa. Ila zinazo dini. Nataka kukusaidia wewe. Kwa sababu maisha ya kwako yanategemea sana ni nini unaelewa vita ya kiroho. Ni nini unaelewa? Kama umejifunza na hujaelewa, rudi kwa Roho Mtakatifu, rudi kwa mwalimu uelewe. Utajitahidi kutafuta mali, lakini watachukua watu wa shetani. Leo ndoa za makahaba, ndoa za watakatifu wazuri sana ambao waliomba kwa mzigo sana, wanaonufaika kwenye hizo ndoa ni makahaba. Nini unashangaa? Hapo wengine watumishi wa Bwana waliomba wakapata wake na nini, lakini wanaonufaika kwenye hizo ndoa ni makahaba wa nje, ndio wanaokula hela nzuri, ndio wanaostawi, lakini walioko ndani ya ndoa hakuna. Sio wote wale walioshinda vita wananufaika. Wasioshinda vita unaweza ukatafuta wa kwa Bwana, lakini akaja kunufaika kahaba moja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hujakutana na mtu ambaye amepata upako, ameomba Mungu amempa mali na amempa nguvu na heshima kwenye nchi na sifa na utukufu, lakini baada ya muda mafanikio anayetesa ni shetani. Ataanza hatua ya kwanza, mke aliye naye hafai, huyu na kipindi cha umaskini wa kwenye maombi, anataka mwingine akutesa kwenye mali. Huyu bado miguu yake haijakaa vizuri, hajui kuvaa vizuri. Walioanza naye huko anaenda kutafuta kwenye VX. Kwani hamjapata watumishi wa namna hiyo? Eh?
Wapo.
Kila kiwango anachoinuliwa anatafuta mke mpya.
Yesu.
Anafika mahali ana wake watatu, wote aliwaoa, wote alifunga ndoa.
Yes.
Anao maskini wakati anafunga analala kwenye njaa, anao mwingine wakati anatembea huko kutafuta matangazo wa mitaani, kutafuta ili atangaze huduma yake, na anapofika mahali anataka kutesa na kuwa na mke watatu, wote wako hai.
Yes.
Haleluya. Mtisha alishangaa. Nijaribu kusema msingi wa somo hili na muhimu wa somo hili. Unaweza ukatafuta Sikiliza, sio utani, nakwambia ukweli. Na ndio maana nakwambia yaliyo wazi kabisa, sikufichi, sikufichi, sikufichi. Ni vitu ambavyo vipo. Kwa nini? Kwa sababu ukifika hapa kwenye swala la vita ya kiroho kuamua maisha yako ya kimwili, ni jambo ambalo watu wengi hawatazami namna hiyo. Hata kama utaenda kwa jinsi ya kimwili, lakini vita yako si ya kimwili. Biblia ndivyo inavyosema. Ndivyo inavyosema. Kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari kwanza wa pili na wa 4, japokuwa tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu sio vya mwili, sio vya mwili, sio vya mwili. Na ndio maana tunaposema bora ilinde mradi nimeokoka, tunamnung'unikia Mungu kwa kutembea peku. Tatizo liko wapi? Tatizo liko hapa, liko hapa. Unasema Mungu, nataka kile. Mungu, wajibika kwenye hiki. Biblia inasema hivi. Naam. Nianze mstari wa 3 sasa. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili. Mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Shida ni nini? Anayebeba silaha lazima ajue kuitumia. Sasa angalia kwa namna hii, kwa mfumo wa somo nalo kufundisha. Umeichukua silaha yako ya rohoni ukaitumia mwilini? Na kama hujaweza kufika mahali ukajua silaha yako ya rohoni itakusaidia mwilini, uwe na uhakika kabisa mwilini utafeli hata kama una silaha iliyo bora. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuendesha maisha, lakini maisha hayo yanahitaji vita. Hauhitaji vita, ondoka nenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Muulize Israeli. Utapovuka, tengeneza silaha zako. Tena unapovuka, kata na magovi yako kabisa. Anza kupigana. Sasa wewe ukishavuka, nimeokoka, kila kitu sawa. Utaokoka, utakuwa mtakatifu, lakini hautaushiba utakatifu. Utakatifu utakusaidia kwenda mbinguni, lakini maisha haya yatahitaji zaidi ya utakatifu. Yatahitaji zaidi ya utakatifu. Yatahitaji zaidi ya utakatifu. Nasema kutana namna ambavyo unakuta watu wengi wanajitahidi sana, wanapigana sana, wanapambana sana, lakini kuna kitu lazima ukumbuke hiki, kwamba vita ya kiroho itaamua maisha yako. Sasa moja ya kitu kinachosikitisha, Wakristo wengi wanapigana vita ya kiroho kama walevi. Unaelewa mlevi? Katika Yoshua sura ya kwanza inasema kila unapopakanyaga, neno kukanyaga kule tumejifunza kwenye Agano Jipya inasema kukanyaga nge na nyoka, sio hivyo? Nafikiri ni Luka 11, Luka 10 mstari ule wa 17 na wa 21. Imeandikwa mahali pale. Yesu alisema ukanyaga nge na nyoka. Lakini tunaona kule wameambia kila utapokanyaga utapamiliki. Wewe tumia tafsiri hizo hizo mbili. Je, zinaendana haziendani? Vizuri sana. Kule amesema anakuingiza kwenye nchi ya ahadi. Anasema kila utapopakanyaga utamiliki. Anasema na utisho utatoka kwenye miguu yako. Sawa? Kwenye Agano Jipya Luka sura ya 11 mstari wa 17 ukisogea hadi wa 22 anasemaje? 21 anasemaje? Anasema hapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za shetani, wala hakuna cha kuwadhuru nyinyi. Hamuoni maneno yanafanana mwanangu? Tutayasoma tuiangalie. Labda yanaweza asiwe hapo. Tuangalie, tuanzie kwenye kitabu cha ngapi? Cha Yoshua eh? Tuanzie kwenye Yoshua. Yoshua. Tuangalie Yoshua ile sura ya kwanza.
Yoshua sura ya kwanza inaeleza, hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati nacho inaeleza. Lakini ngoja tuangalie kwenye Yoshua ambacho kiko karibu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 unasema, kila mahali zitapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwambia Musa. Sawa? Ngoja tuangalie kidogo. Ngoja tuangalie kidogo. Ngoja tuangalie kidogo. Tuangalie kidogo. Tuangalie kidogo hapa nyuma kidogo. Labda itatupa vizuri, itatupa vizuri. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 14 24, 11, 11, 24. Kila mahali mtapokanyaga nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea nchi hilo jangwa la na Lebanoni, tokea mto wa Frati hata mpaka wa bahari ya magharibi, itakuwa ndio mipaka yenu. Hapatakuwa, mstari wa 25, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Hakuna nani? Hizi ni nyayo za kawaida, wapendwa wangu, ni nyayo za kawaida. Anasema hakuna atakayeweza kushindana na nyinyi, eh? Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi. Kwa utisho wa Bwana, kuhofiwa vyote, imradi tu umekanyaga tu. Hivi unaelewa kweli Kiswahili hicho? Nataka nikupe tafsiri ambayo itakusaidia. Twende kwenye Luka. Au ulishafunua Luka tayari huko mpendwa wangu? Nilifikiri unanisaidia mpendwa wangu. Ndio tuangalie sasa. Kile kitabu cha Luka ile sura, nilisema sura ngapi?
17.
Eh?
14.
11. Mstari wa ngapi nilisema? Ngoja tuhakikishe kama
Sura ya 10.
sura ya 10, eh?
17.
Aha, ngoja niangalie kama nilisema ndio yenyewe. Asema ndipo wale 70 waliporudi, eh? Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sawa? Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimesha mstari wa 19. Wapendwa wangu, hivi tunaelewana hapa? Umeanza kuelewa kwa nini walitoa onyo? Kwa nini walieleza mamlaka? Kwa nini walieleza habari ya kumshusha shetani chini? Hili ni swala sio la kukanyaga. Sio unasema ninakanyaga kama nilivyopewa mamlaka. Mpendwa wangu, ukanyaga nguvu zote za giza na kila silaha sio kwa sababu ya mamlaka unayoota ndotoni, au kwa sababu umesoma imeandikwa, au kwa sababu umeona amesema waliwapa, au akilikuwa kina Petro. Unajua walipewa kina Petro, wewe unasema ni Petro. No, hii ni akina Petro. Usishangae. Biblia inasema wana wa Israeli walipewa utisho. Mtu anakutana kuna ametoka anasema, unajua Bwana amesema kama ulivyowapa wale utisho kwenye mguu, na mimi natembea kwa utisho wa wana wa Israeli. Mpendo wangu, mpendo wangu. Na miliki kwa kukanyaga kwa sababu wana wa Israeli walipewa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huko mbele tutagusia kwenye ujinga, baadaye tutaona vizuri Mungu atapata nafasi. Ni lazima ujifunze kupata haki yako na kuitumia haki yako. Na ndio maana swala la vita ya kiroho ni nafasi ya mtu ambaye anaiandaa na kuijenga. Sio nafasi inayozaliwa tu, ni nafasi ambayo anaiandaa na kuijenga. Anaiandaa na kuijenga mtu. Haitokei tu. Nafasi ya vita ya kiroho haitokei tu. Haizaliwi tu yenyewe. Haizaliwi. Lazima mtu aandae, mtu aijenge. Kama hakuna mtu wa kuandaa wala kujenga hiyo nafasi ya vita ya kiroho, uwe na uhakika kabisa hiyo nafasi haitapatikana. Kwa utaishia kusema imeandikwa. Utaishia kusema imeandikwa. Na ndio maana kuna wakati ambao ni lazima ukae chini kichwa chako uanze kuona. Sio kwamba utasukuma mambo yako kwa sababu ya kimwili. Uone namna utasukuma kwa kutumia mamlaka yako ya vita yako ya kiroho. Sasa umeenda kaangalia mamlaka yako ya vita yako ya kiroho ni mamlaka ya namna gani ulio nayo. Hujawahi kutana na mtu mgomvi kweli kweli, lakini akiona ameenda anakimbia.
Kutana na mtu anasema mimi Mungu amenisaidia maombi ya vita, eh? Alafu akifika mahali akaona mdudu, iwe mjusi iwe sisimizi, anakimbia. Sema mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unakutana na mtu anamkimbia mnyoo afu anakwambia ni mpiganaji mzuri wa kiroho. Hivi unaelewa maana ya kukanyaga? Maana yake inamaanisha ujasiri, unaelewa? Hivi umeangalia ujasiri unao kwenye vita ya kiroho na namna unavyoitazama vita? Sikiliza. Ulimwengu wa roho una vitu vingi sana vinavyoonekana. Kuna wakati mwingine unapopambana kutu na unapambana na chuma watu na damu zinatoka. Unakuta wewe huwezi kuwa hata kuku. Eh? Ni vizuri wale ambao wanaingia kwenye maombi ya vita wanafunga kitambaa cheusi usoni. Napiga, napiga, naua, nakata, na chinja, na chinja. Hafikiri vinavyochinja vinachinjikaje, vinakuaje, vinakuaje. Sasa umejiuliza siku akiona vile vinavyochinjika? Sasa kama hawezi kustahimili kuona vinavyochinjika wala kufikiri vinavyochinjika vinachinjikaje, anapoomba maombi ya vita, unafikiri anatembeaje kwenye maombi ya vita? Mimi nimesema kama walevi, sijakosea. Jambo jingine, watu wengi wanaingia kwenye maombi ya vita lakini hawafikiri swala la kumiliki. Wanaingia kwenye maombi ya vita ya kiroho, wanataka maisha yao lakini hawataki umiliki wa maisha yao. Kama unaingia kwenye maisha ya kupigana kiroho, manake unatafuta mahali pa kumiliki kihalali na kupalinda. Sasa wewe unapambana vita lakini haumiliki maisha yako, anakumiliki shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kweli?
Amina.
Na ndio maana unamuomba Mungu afungue uchumi wa shilingi 5,000. Sawa? Lakini uchumi wa 5,000 haumiliki. Hauna upako wa kumiliki uchumi wa 5,000. Unaomba Mungu akupe uchumi wa 10,000. Haujaandaa upako na umiliki wa shilingi 10,000. Haujasogea, unasema Mungu anataka 100,000. Hivi kuna mtu ananielewa kweli ninachosema?
Amina.
Unafika mahali unaomba upako wa shilingi 100,000, Mungu akupe akufungulie milango ya 100,000. Na Mungu anafungua milango ya 100,000. Alafu nataka Mungu aanze kumiliki milango ya 100,000. Hauna upako wala uwezo wa kulinda ile jeshi linalovamia 100,000. Kila kiwango cha uchumi kina vita yake. Na ndio maana kuna wakati ukipata 10,000 upati malaria, upati magonjwa yote. Ukipata 50,000 magonjwa yanaanza. Sisi tunaenda kuvuna, magonjwa yataanza kweli kweli sasa na magunia ulioweka ndani. Matatizo yanakuja sawa sawa na kiwango cha fedha ulicho nacho. Umeshindwa kumiliki fedha na kuilinda kiroho kutumia uwezo wa kiroho, basi matatizo yatachukua fedha. Shetani atatuma matatizo, yataondoka na fedha yako, utabaki maskini yule yule. Narudia tena, lazima ujifunze kupigana vita na kumiliki. Kupigana vita na kumiliki. Kupigana vita na kumiliki. Kutengeneza mipaka halali baada ya kushinda. Kwa hakuna kukanyaga hapa. Hapa ni mali pangu. Hapa nimemiliki pamoja na Bwana. Hapa ninamiliki pamoja na Bwana. Hapa ninasimama pamoja na Bwana. Sio tu amenipa Mungu, amenifungulia mlango wa 10,000, lakini upako wa 10,000 na mipaka ya 10,000 unatakiwa umiliki. Ndio maana kila siku uchumi wetu unacheza kama mawimbi. Leo una 10,000, kesho na 100,000, kesho kutwa unaota ndoto hata 10,000, hata 5,000. Unaanza sema Mungu fungua milango ya 10,000. Fungua milango. Sasa ulishavuka viwango. Haleluya.
Amina.
Ukisoma kwenye Biblia kuna kitu utashangaa kidogo. Mwanzo 12 andika. Mwanzo 12 andika. Mwanzo 12 andika. Mungu wakati anambariki Ibrahimu, Mungu akumwambia atengeneze jeshi kwa ajili yake. Lakini tunaona Ibrahimu baada ya kuanza maisha yake alikuwa na jeshi na alianza kukomboa ndugu zake. Tunaelewana?
Sio Mungu aliyemwambia. Kwa hiyo wakati anajijenga aliandaa silaha. Nitakuuliza wewe, una silaha gani za kumiliki uchumi wako, wa kulinda uchumi wako? Wale waliokuibia uchumi ukiwa hujaokoka, wakija leo wanapotaka kukuibia unafanyaje? Tule tupepo, tule tuganga, tule tushirikina, tule kuna chuma ulete, tabika unipe mimi. Tutapokuja kuchukua. Niambie tu kwa rahisi tu. Niambie, unafanya nini? Hivi unajua kuna wakati Mungu kwa sababu ya ujinga huu anashindwa kutupa vile vya kwetu. Utakumbuka ni kwanza nisemaje? Unahitaji mtaji wa milioni 5, lakini hesabu za mtaji wa 15,000, 20,000 unakusumbua. Mungu, nimechoka na 20,000. Nimechoka na hizi ndogo ndogo, nataka kumiliki nyingi sasa. Umeiangalia namna hii. Wewe umefika mahali umeshindwa kumiliki. Ngoja niseme na nyinyi. Wangapi tumepanga? Tulipanga nyosha mkono. Tulipanga nyosha mkono. Mungu anaweza akakupa nyumba na ukashindwa kuimiliki nyumba, lakini mahali hapo ndio Kanaani yako ina baraka zako. Alafu kwa sababu ya vita nzito unakimbilia nyumba nyingine. Haleluya. Alipowapa Kanaani anamwambiaje? Kuna Mhiti, kuna Mperizi, sasa nakumbuka kisa kimoja siwezi kusahau. Kuna mpendwa alikaa kwenye nyumba muda mrefu sana. Alipoondoka ameenda mbali, kila akiomba uchumi Mungu anamuonyesha nyumba ile ile, na pale unakuta ameshaingia mpangaji mwingine. Aliomba miaka, akafika mahali inabidi aanze kutafuta watumishi. Kila nikiota mafanikio, kila nikiomba mafanikio, Mungu anaonyesha nyumba ile ile, nyumba ile ile, nyumba ile ile, nyumba ile ile. Alikimbia. Inawezekana kuna vitu visababisha kimbie. Simama. Simama. Nilikuwa najaribu kuzungumza na wewe. Utaongezanga na wewe huko. Utaongeza na wewe. Unakimbia vita? Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Lakini unakimbia.